Haya bwana, leo tumetembelea hapa kwenye familia ya ndugu yetu hapa. Aliongea vitu vingi sana kutokana na yeye alikuwa ameamua kumuoa huyu mwanamke ambaye kidogo hayuko sawa kiakili, kimwili pia, lakini kamuoa ndo mke wake halali. Sasa watu wakasema wanataka mwendelezo wa maisha yao jumla, wanaishi vipi, na kwa sababu waliona ni watu ambao wanapendana sana. Sasa leo tumepata ruksa ya kuingia ndani na kusema kuonyesha uhalisia wa maisha yao, na hapa tupo kwenye chumba chao, kwenye sehemu ambapo wanajihifadhi na kuendesha maisha yao, yeye pamoja na mke wake hapa. Kaka, habari?
Salama ndugu yangu, sijui wewe.
Tuko kwema.
Da, kwema, namshukuru Mungu. Yeah.
Maendeleo vipi za toka kipindi kile?
Ya maendeleo tunamshukuru Mungu katupa pumzi tunapumua hadi leo. Ya maendeleo mazuri. Ya.
Watu kwanza wamependa sana ujasiri wako, moyo wako, unaonekana ni moyo, una moyo wa busara sana, wa huruma na upendo kabisa kaka.
Ya kabisa kweli. Ya ndugu yangu.
Haya, watu wakasema bwana, umekuwa ni mtu wa jasiri sana kwamba umetenda haki za binadamu, yani kwamba umemfadhili pia huyu mwanamke pia.
Ya. Ni kweli, maana huyu naye ni kiumbe, ni mwanamke anayehitajika kugawa haki zake za kibinadamu. Kwangu mimi naona hilo ni jambo zuri na ni thawabu pia kwa Mwenyezi Mungu. Ya.
Haya, watu wakasema muombe sana Mungu na upeleke hata kwenye ibada za maombi nini, huenda labda atakuja atakaa sawa, ataongea hata maneno mawili matatu.
Da, kweli ndugu yangu, jitihada hizo wanazosema wao nishazifanya sana. Ya, wasione kama nakaa naye tu ndani, nahangaika ndugu yangu. Nahangaika, maana mimi ndo nishakuwa baba, mimi ndo nishakuwa mama. Ya, nahangaika kwa ajili yake, ila na imani Mwenyezi Mungu kilio changu atakisikia. Ya.
Haya, ina maana ulienda, umesema umefanya jitihada hizo ili apone awe sawa. Ni tatizo la kibinadamu au ni tatizo la Mungu pia alivyomuumba kwa jinsi ulivyofahamu kutoka nyumbani kwako?
Ili bwana mimi hili ni tatizo la kibinadamu hili. Ya.
Sasa unasema umepeleka kwenye maombi. Haya, tunataka tufahamu, umesema umehangaika naye kufanya matibabu. Sasa tunataka tujue hili ni tatizo la kibinadamu au ni tatizo la kimungu tu?
Da, hili ndugu yangu ni tatizo la kibinadamu. Maana huyu alikuwa yupo hivi, kazaliwa mzima na akili zake. Majanga yamemkuta akiwa anasoma. Ndo hadi unapomuona hivi majanga haya ameyapata. Hii ni tatizo la kibinadamu. Yeah.
Yaani ina maana wakati anasoma.
Yeah, wakati anasoma. Yeah. Kuna kitu nahisi kama alitupiwa, lakini sina imani ila ndo hivyo.
Kwa hiyo unaamini atapona?
Imani yangu mimi huyu atapona na atarudi kama alivyozaliwa, alivyokuwa vile vile. Yeah.
Haya bwana. Aha, sawa. Sasa baada ya kuongea vile vitu kufunguka, ndugu hawajaona labda kwamba labda umemweka mtoto wao public wazi yani.
Yeah, wapo wengine waliona, maana unajua kuna ndugu wengine wana imani mbaya. Wapo waliona labda kuna kitu kibaya nataka kumfanyia. Wapo walionipa support, kunisuport hadi leo nipo nao. Sema kuna wengine wananichukia ndugu zake huyu huyu. Japo ndugu yao yupo hivi, hawajui yani thamani yake, yani alivyo hivi, wanamnyanyapaa, lakini mimi nipo naye, namhudumia, namvalisha kama hivi, lakini bado ananichukia. Lakini mimi kichwani kwangu namwamini Mungu, najua ipo siku ya atakuja kuwa sawa, ya na mambo mengine ataendelea.
Sasa ndugu anakuchukia kwa sababu umemchukua mke mtoto wao. Lakini sasa tunataka kujiuliza kwamba huenda kuna muda interview iliyopita nilikuuliza kwamba umemchukua kutokana labda urahisi wa kupata mwanamke au ni nini, kwa sababu ukiangalia kweli mazingira ya kwako bado unaendelea kujitafuta, kwamba labda urahisi pia kwamba huyu ni mwanamke ambaye anaweza akakuvumilia, labda ushaikuaga na mwanamke before.
Ya, yani kwa kitu kama hicho hapo kwangu mimi kwa upande wangu Naona si kweli. Huu ni moyo wa upendo tu. Nimetokea kumpenda na moyo wangu umependa niishi naye. Wapo wanawake kibao, wapo wanawake kibao na wanatafuta watu wa kukaa nao na hawapati. Wengine hadi wanalala mabarabarani wapi na wana akili zao, nilikuwa na uwezo kwenda kuwachukua nikae naye ndani, lakini mbona sijafanya hivyo, nimekuja kumchukua huyo. Huu ni upendo na moyo wangu ndio uamuzi. Ni bwana mtu fulani nimpenda, awe chizi hata kichaa. Huu ni moyo. Kwa hiyo mimi huyu ndo nimempenda. Kwa hiyo sijui kwa ajili eti nimemchukua nipate urahisi wa mwanamke sijui nini, iko kitu kwangu mimi hakuna. Wanawake wapo wengi bwana. Yeah.
Haya bwana, watu wanasema kwa hiki kitu labda huenda labda watu watasapoti kwa jinsi mazingira ya ndani, jinsi ulivyo unavyoishi naye, kwa sababu hata kwa mazingira, hata wewe mwanaume kweli, maana umesema kila kitu unaandaa mwenyewe, mazingira unaweka safi mwenyewe, lakini muda mwingine ndo kama hivi mazingira chumba inakuwa haieleweki, kwa sababu majukumu lazima ujitafutie kwanza, chakula ili ulete ndani. Huenda labda watu watatamani kusapoti kwa kusapoti kwa aina gani labda.
Ndugu yangu mimi ni yani support yao, wanisupport kwa chochote walichokuwa nacho, wanisupport. Hata nisupport mimi peke yangu, watamsupport hata huyu mtu wangu wa karibu. Ya kama unavyoona muda mwingi nakuwaga na shinda ndani. Na mimi sio kusema mtu kwetu kuna hela nini, muda mwingi nashinda ndani, labda ndo hivyo nipige simu kwa ndugu vizinga nitumie 5,000 ji ndio natusupport siku nyingine. Labda majirani tu kuna vikazi vya ajira vidogo mtaani kwa mishamisha watu, nakuta nakuja naitwa labda twende hivi nipate buku mbili nije kumsupport, lakini da hali ngumu, lakini ndo hivyo.
Sawa, huyu mke wako ni yule mtu ambaye anatulia au ni hapa tu kwa sababu labda uko naye hapa labda ndo anatulia?
Huyu ni mtu wa kutulia. Ya, nikopo naye mimi hapa ndo unapomuona hapa, na nakuwa naye hivi bega kwa bega. Lakini nimwache hapo, hawezi kukaa na mtu mwingine yoyote zaidi yangu mimi. Hata ndugu zake wenyewe hawana ukaribu kama nilikopo nao mimi ninavyokaa naye hivi.
Unampa upendo wa dhati.
Nampa upendo wa dhati. Yaani sija kutegemea. Na ndo hivi kweli leo macho yangu naona kweli na nategemea. Mtu mimi nipo naye karibu, sikuwahi kukaa nikafikiria kama
Na unaona mabadiliko labda kila siku kwamba labda anabadilika, anaweza kaja mzima kabisa sawa kabisa kwa sababu unamhudumia vizuri.
ya mabadiliko nayaona. Nayaona hata mdomo sasa hivi unacheza cheza, anaongea lakini sio kivile. Yaani anaongea maneno ambayo hauwezi ukaelewa, lakini hadi mdomo anauchezesha. Kwa mdomo uchezeshi unavyoona alikuwa uchezeshi. Yaani sisi kama mtu anataka kuongea hivi au kwa uchezi. Ila namshukuru Mungu sasa hivi kidogo naona mdomo unacheza cheza, anachangamka kiufupi. Yeah.
Haya, sasa tunataka tufahamu pia kingine ndugu yetu kuhusiana na hilo swala kwamba kwa kusapoti watu kwenye swala zima la mtoto. Haya, tunataka tufahamu kitu kingine kwenye kuelewana. Ina maana labda kusikia nasikia na anakielewa kile kitu ambacho labda kinakuwa tunakiongea hapa.
Ya kusikia nasikia. Ya nasikia lakini kujibu ndo hawezi. Ila utamuona tu kama anatingisha tingisha kichwa, labda akachezesha mdomo, ujue kwa kitu unachomwambia amekuelewa. Lakini sijajua kwa mtu mwingine, kwangu mimi ndo hivyo. Nikimuongelesha anaweza kanitingisha kichwa, labda akanichezesha chezesha mdomo. Kwa najua na imani yangu mimi najua mwenzangu kanisikia na kanielewa. Yeah.
Haya bwana. Sijui kama tunaweza tukasikia sauti yake kidogo labda ambayo labda anaweza kuongea. Anaitwa nani vile?
Huwa anaitwa Linda.
Nani?
Linda.
Lina.
Linda, Linda.
Linda.
Yeah.
Linda.
Mm.
Linda.
Mm.
Haya bwana, nadhani kidogo unasikia, anaitikia tu kidogo Linda hapo, dada yetu, shemeji yetu, mpendwa wetu kwa ndugu yetu hapa. Anapitia kwenye wakati kama huo na penzi lake na huyo mtu ambaye kidogo hayuko sawa. Mliniambia nisimuite zezeta, Ninakuwa ninaharibu. Lakini ndo hali hiyo, atapona kama hivyo wanavyosema kwamba hii hali sio ile hali ambayo labda alikuwa nayo kwenye toka anazaliwa, lakini ni hali ambayo ilikuja tu ukubwani wakati anasoma, mambo yakawa hivyo tofauti, ghafla tu akawa amebadilika, amekuwa hivyo. Sasa watu mlipenda sana mkatamani kujua mwendelezo wake, maisha yao yako vipi. Kama unavyoona tupo hapo kwenye chumba chao, kama unavyoona ni godoro tu lipo chini na vitu vyao ndo kama hivyo. Mazingira kama hayo, imradi tu upendo unapatikana katika maisha. Sasa ndugu yetu, kwa joto hili na hiyo feni ilivyokuwa ni ndogo sana, hebu tuambie, hebu jiweke wazi, kuwa wazi ili watu wajue jinsi gani kama wanaweza, kuna mtu labda amependa mahusiano yenu, upendo wenu.
Yeah. Yeah. Mimi nilikuwa naomba msaada wao tu ndugu zangu waloona, wanaoona, wanaotazama na changamoto na shida nayopitia. Yeah, na hapa napoishi natakiwa, yani nadaiwa kodi, lakini ndio hivyo hivyo, Mungu nisaidie naishi. Lakini ndugu yangu hali yangu sio nzuri. Kwa yoyote ataona nimemgusa, kamgusa mtu wangu wa karibu, hata usiponisaidia mimi utamsaidia huyo. Mimi nilikuwa naomba msaada kwao tu basi. Yeah, Mungu atawalipa. Nilikuwa naomba msaada kwao.
Ina maana unampelekaga kwenye kanisani au unampelekaga kwa wataalamu?
Ndugu yangu nishazunguka kwa wataalamu, nishazunguka makanisani pote, ili mradi nirudishe furaha yake tu basi. Yeah, nishatembea sehemu nyingi sana.
Tunataka tufahamu ndugu yetu, ulisema kuhusiana na watoto, unatamani kupata nayo watoto, mjenge maisha, mfanye vizuri. Hilo swala lipo vipi? Bado linaendelea kwamba unaendelea kutafuta hauna mpaka apone fulani, apone huyu mke wako ndipo utapanga kuhusiana na swala la mtoto?
Swala la mtoto ni jambo zuri na la heri, akija tutampokea vizuri na tutamlea. Lakini hapa hapa yenyewe bwana, na naweza kusema kwa ujumla kipenzi changu naye sasa hivi ni mjamzito. Yeah. Maana wanakwenda alikuwa anajisikia sikia vibaya, mara tapika tapika. Nikaona ngoja nimpeleke kwenye huduma za afya, kwenda huko kumpima pima, bwana ndugu yangu unakuta ana ujauzito. Na hapa sasa akili ndio ishaanza kuchanganyikiwa, ishaanza ndio hivyo ndugu yangu, sasa hivi na nitarajie kuitwa baba. Mwenzangu sasa hivi ana ujauzito na hapa akili ishachanganyikiwa, ipo lesi, sijui nianze wapi, sijui nifanye nini, hata ninachokishika naona kishikiki. Yeah, na hapa nyewe kama unavyoona hapa nalipa kodi na bado mwenye nyumba anasumbua, anataka kodi yake. Ya mambo ya umeme, sijui bili ya maji, anazidi kuchanganyikiwa ndugu yangu.
Ulijuaje kama ana ujauzito na ujauzito ni wa muda gani?
Ya bwana, huyu mimi mtu huyu mpendo wangu, mtu wangu wa karibu. Ya akipata homa, akipata kitu chochote kile ambacho namuona huyu bwana hayupo vizuri, lazima nimkimbize kwanza kwenye huduma ya afya. Ya mazoezi nikamwacha hivi kama unavyomuona, nimwacha anaumwa ndani na kwa sio kweli. Lazima nimwaishe kwenye huduma ya afya. Kweli kwenye kumwaisha, mara anatapika tapika sana, kajua labda tumbo nini, nisimpempe madawa haya, ngoja nimpeleke. Kumpeleka kufanywa vipimo, ndo majibu hao yamekuja, ana ujauzito. Yeah.
Ana ujauzito wa muda gani?
Da, ana ujauzito sio kusema labda, yani ni bado mdogo sana. Yeah, bado kabisa.
Na hiyo ni mimba yake ya ngapi kushika?
Hii ni mimba yake ya kwanza hii. Yaani ndo mimba yake ya kwanza. Hajawahi kubeba mimba, hajawahi kuzalishwa. Hii ndo mimba yake ya kwanza. Yeah.
Wazazi wake wameshawaambia kuhusiana na swala la mtoto wao ameshapata ujauzito?
Ya wazazi kuna niliongea nao baadhi wengine kwenye simu, lakini bado sijaenda nyumbani kuambia rasmi. Ya, lakini na jitihada hizo Tafute kwanza kidogo vijisenti niende nikaambie.
Watalipokeaje unapohisi kwamba hili swala la mtoto wako kupata ujauzito?
Maana itakuwa hamna jinsi watavyolipokea wao, mimi nitashukuru. Hata wakichukia nitashukuru, wakifurahia napo nitashukuru, itakuwa heri. Lakini mimi nilikuwa naomba dua tu wafurahie. Ya, maana sio kama kapata ujauzito kusema ndo nitamtupa, nitamnyanyapaa, ya nitamtesa, hapana. Ndo kwanza yani hapa ndo yani ndo ishakuwa damu yangu, yani hakuna jinsi. Yani ndo bega kwa bega na mimi. Ndio maana nakwambia mimi ndo kama baba yake, mimi ndo kama mama yake. Ya.
Sasa hapa watu tunajiuliza kwamba swala la akishajifungua mtoto atakuwa ananyonyaje, anahudumiwaje mtoto, na muda mwingi ina maana utashinda nayo wewe, na swala la kazi itakuwaje?
Hapo ndugu yangu ni kuna kipengele kikubwa, lakini nitajaribu kuongea na ndugu, maana ndugu na ndugu wa kike, na yeye ana ndugu wa kike. Tutaendelea kuangalia itavyokuwa, na Mwenyezi Mungu kabla anaweza kaleta neema yake kipindi anapojifungua, anaweza labda naye akawa yupo vizuri, hata japo so kwa kutembea au kufanyaje, lakini mtoto kumbeba kukaa naye ndani. Ya, ila lazima kuwe na mtu wa karibu. Nitajitahidi hivyo hivyo tu ndugu yangu, lakini mtoto lazima tutamlea. Hata hawa ndugu wakimtenga mimi mwenyewe, wakimtenga nipo lazima mimi mwenyewe nimlee. Yeah.
Haya bwana, huu ni upendo mkubwa sana, watu wamefurahia, wamependa kile kitu ambacho umeamua kujitoa kwamba hujamtenga, na watu kama hao pia wana haki zao, wana hisia pia, si ndio kama ulivyosema kwamba ana hisia pia, kwamba ana hisia, kwamba ana upendo.
Ya, hisia anayo, huyu ni mwanamke ana hisia. Ya, upendo naye anao. Ya. Anajua kupenda, usimwone hivyo. Ana upendo mzuri sana. Huyu unaweza nikamwekea hata chakula hapo, hawezi kula bila mimi. Yaani hata akigusa, hata akipapatikie, mpaka mimi nije nimlishe. Hawezi. Yaani hawezi hata kukihangaikia kwenda kukigusa kufanyaje, hata umwekee hapa chakula. Atakiangalia tu hadi wewe unarudi. Kama nimeenda kuchukua maji, kwenda kuchukua nini dukani, namwacha chakula, labda najua mwenzangu kwa muujiza wa Mwenyezi Mungu anaweza kama mtu unajua njaa akapata msisimko wa kugusa chakula, lakini wapi. Yeah.
Sasa kwa mikono jinsi inavyokuwa hivi, kweli anaweza kula mwenyewe, si ndio maana kumlisha, ndio maana anasubiria.
Yeah, yani ndio maana nilikuwa nakwambiaje, ni yani unaweza kuweka chakula hapo chini. Unaweza kusema kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu. Unaweza kuta anaweza labda akashuka hivi chakula akakishika labda kikamwagika pembeni kidogo. Yeah. Akigusa ni vile vile.
Ni upendo mkubwa sana. Sasa hapa chumba mnalipia kiasi gani?
Hapa chumba ndugu yangu 40,000. Yeah, kwa mwezi.
Na kwa nini ni kitanda kilikuwepo, labda umefanya nani au ndio umeanza hivi?
Da, ndugu yangu hivi unavyoniona mimi ndo hivi hivi nilivyoanza maisha yangu. Yeah, ndo hivi hivi maisha yangu unavyoniona. Yeah.
Haya, una kipi labda cha kuambia watu ambao labda wanasikiliza sasa hivi na wamependa yeye mahusiano yenu?
Yeah, mimi nilikuwa naomba support kwao, kama mtu ana nia, Mwenyezi Mungu kampa upendo, naomba support kwao. Ani support na mimi nimsupport ndugu yangu, mpenzi wangu, mke wangu. Naomba support kwao na dua zao naziomba sana. Dua zao naziomba kwa kweli. Yeah.
Haya bwana, nadhani dua zitafika, support kama hiyo itapatikana, tutamshukuru Mungu, jambo la heri. Huyu ndugu yetu pia ni mwanamke wake ambaye kidogo kwa wale ambao wamefuatilia kipande cha kwanza wataelewa situation ambayo alikuwa amezungumza, jinsi alivyompata huyu mwanamke. Itapendeza zaidi tukafanya kitu jambo ambalo likawa ni kubwa. Mimi nitafurahi zaidi pia kwamba yes, kuna kitu ambacho kimepatikana. Wewe ambao umetutazama mwanzo mwisho, kuna matukio mengi sana ambayo tunaweka hapa. Hii ni Foxe TV na hii ni Hadi Movement. Wewe ambao hujasubscribe, subscribe ili upate matukio yote. Na kama kuna chochote ambacho kitaendelea, basi tutafanya jitihada zozote ili tujue kitachopatikana, kitacho Shindikana, basi tutajua tunafanyaje.